Taifa watu hawana raha, watu wana hofu, hawadhubutu kusema. Uhuru wa vyombo vya habari uko wapi? Ninyi mnanisikia hapa, mkirudi najua watu wanaanza kuchunguza, na humu humu ndani wako askari, huko nje wako askari kanzu kibao. Nchi inakuwa police state. Why do we have to become a police state in a democracy? Watu hawaruhusiwi kusema, vyombo vya habari vinaminywa. Vyombo vya habari vya umma vinatumika kama mashine ya propaganda. Mashine ya propaganda. Ndugu zangu, mtanisamehe, wengine mnatoka kwenye vyombo hivyo mko hapa. Viko vijarida ambavyo kazi yake ni kutukana watu, kudhalilisha watu. Huyo mtu anaitwa nani, msimamizi sijui wa vyombo vya habari, mtu anaitwa Dr. Abbas. He will never issue a statement. Mwambieni Dr. Abbas na mchallenge. Dr. Abbas ambaye amekemea magazeti mengi na vyombo vya habari vinavyoandika habari za kweli. Tunamuuliza wewe Dr. Abbas, hivi gazeti la Jamhuri, sio Jamhuri, Jamhuri sina ugomvi nao, nisameni. Jamvi la Habari, wewe ulioni? Wewe gazeti la Tanzanite hulioni? Watu wanatoka hadharani wanasema watu viongozi wa Chadema wana vikundi vya ugaidi vimefundishwa Libya, vimeua. Hivi Abasi, hawa watu na polisi hamwaoni? Vile vyombo vya habari vinavyoandika mambo ya kweli na mambo genuine mnavikamata, mnavifungia. Alafu mna sponsor vijarida vidogo vidogo vinapewa fedha kuchafua na kutukana watu. Tunaliharibu hili taifa. Na rai yangu kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, atambue tu kwamba utawala wake ulikuja na utapita. Hatutadumu katika utawala wa awamu ya tano. Kwa Magufuli aelewe utawala wake umekuja na utapita. Kama utawala huo utapita na baadhi yetu, sawa, acha upite na baadhi yetu, lakini watakuja vile vile viongozi wengine katika awamu zijazo. Tutengeneze maridhiano katika taifa, tufanye national healing. Kuna maumivu makubwa miongoni mwa Watanzania, watu hawasemi, watu wanaandamana mioyoni. Huwezi ukafungia vyama vya siasa visifanye kazi, wewe na viongozi wenzako mnafanya, mnaogopa nini Mheshimiwa Magufuli? Hawa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi tuachieni tukupambane nao kwenye hoja, kwenye majukwaa, kwenye bunge, kwenye kila mahali, na wananchi waone. Ndivyo tunavyojenga demokrasi. Huwezi kujenga demokrasi kwa kumfunga mwenzako miguu, kumweka plasta mdomoni, kumfunga mikono na kumtandika viboko vya nguvu. Na naomba nisisitize kwa kumalizia kwamba mara zote nimesema na wamesema wanafalsafa kadha wa kadha, maendeleo ni meaningless and development is meaningless kama ina focus kwenye infrastructure na material things na ikashindwa kuweka emphasis kwenye human development, maisha ya watu. Hivi vitu, matreni, madaraja, mandege, mabarabara, majengo makubwa makubwa, mazuri mazuri, vyema vikawepo, lakini priority ya kwanza iwe ni maisha ya Watanzania, welfare. Huu tuna mwaka wa 4 wa utawala huu, mishahara ya watumishi haijaongezeka, vitu vimepanda bei almost maradufu, shilingi imeshuka bei, imeshuka thamani, gharama maisha imekuwa kubwa, mishahara iko pale pale. Na mambo ya uchumi nitayazungumza siku nyingine. Leo itoshe tu kusema kwamba rais atambue Kwamba well-being ya Watanzania na welfare ya Watanzania inaanzia kwenye kitu kinachoitwa happiness. Happiness. Na ndio sababu watu wa Umoja wa Mataifa wakaanzisha namna mpya ya kupima mataifa mbalimbali na wananchi wake wana raha kiasi gani. Katika nchi 5-10 za mwisho Tanzania tuko kule ndani. Watu hawana raha, hawana uhuru. Nchi, yani tunalazimishwa tuimbe wimbo wa kumsifu mtu na kusifu chama. Jambo hilo sio jema sana. Kwa hiyo ni vema nikalizungumza hivyo. Wakati niko magereza,